Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Tunasoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 12 mpaka sura ya 16. Tunaona Abiya akianza kutawala. Abiya akapanga vita vya kupigana na Yeroboamu ili kuweza kunyang'anya ile miji ambayo alikuwa ameichukua Yeroboamu. Na kwa kuwa alimtegemea Mungu akaweza kumshinda Yeroboamu na kuinyang'anya ile miji yote ambayo Yeroboamu alikuwa ameichukua. Na Mungu akampiga Yeroboamu akafa. Abiya akaendelea kutawala na baadaye Abiya akalala na baba zake, yani akafa. Akatawala mwanaye ambaye alikuwa anaitwa Asa. Asa aliendelea vizuri akimtumikia Mungu, lakini mwishoni Asa alikengeuka na kuna kipindi alimtegemea mfalme wa Shamu kwenye vita. Kwa hiyo Bwana akamtuma mtumishi wake nabii aende akamuonye Asa kwamba Asa, umeanza kutegemea wanadamu tena wakati unatakiwa unitegemee mimi, umefanya upumbavu. Alimkamata yule nabii akamfunga, na hilo jambo lilimchukiza Mungu. Asa akaanza kuumwa miguu, kila siku miguu inakuwa na hali mbaya. Sasa yeye badala amrudie Mungu, amuombe Mungu amsaidie, Asa alitafuta waganga na huo ndo ukawa mwisho wake. Asa akafa, akalala na baba zake. Ni kitu gani ambacho tunajifunza siku ya leo? Kumtegemea Mungu. Maisha yako yote amua kumtegemea Mungu. Na ukianza kumtegemea Mungu usirudi nyuma, usije ukakengeuka ukaanza kutegemea watu ama ukaanza kutegemea waganga ama ukaanza kutegemea nguvu nyingine ambazo ni tofauti na Mungu. Mungu pekee ndio atakusaidia katika vita vyako. Na kumbuka kwamba kizazi hichi tulichopo, vita vyetu sisi si vya damu na nyama. Vita vyetu sisi ni katika ulimwengu wa roho, na ili tuweze kuvishinda vita hivi katika ulimwengu wa roho, tunapaswa kumtegemea Mungu 100%. Yeye pekee ndio atatuambia ni kitu gani ambacho kinakuwa kikwazo kwa hayo unayoyapitia. Kwa hiyo unapoanza siku ya leo, anza na Mungu, kwa sababu hujui adui yako amejipangaje, hujui adui yako ana silaha gani. Unatakiwa uanze na Mungu ili aweze kukuvisha silaha zote za kiroho za kuweza kupambana na kumshinda muovu na hila zake zote. Maombi ya siku ya leo, mwambie Baba yangu na Mungu wangu, najikabidhi mikononi mwako, mimi ni mali yako, nitangulie, nilinde mimi pamoja na familia yangu, kazi yangu, biashara na kila ambacho ninakimiliki. Nikutakie wiki njema na siku njema. Tukutane kesho.